Kuna watu wanasema hivi hivi, Anko T huwa anasamehe kweli hata mtu akimkosea? Na kuuliza hivi kwa sababu Anko T ulipishana na Niffer, of course mlikuwa mna, sijui niseme mnafanya biashara, lakini alipitia matatizo. Anko T hata siku moja gerezani kutia mguu.
Mimi nipogo hivi, yani dua isiyonihusu na kaaga mbali na chotezo, isiyonihusu na kaaga mbali na chotezo, ili nisije nikaungua na moto wa ubani. Yaani dua ukiona watu wanasoma ujue wanamkimbiza shetani, wanapunga jini. Wewe ukienda pale kukaa unaweza yule jini akapanda akamwaga moto ule. Ukashangaa chotezo kiko chini umeungua. Kwa hiyo sidhani kama nikopo nahusika kwa hiyo, alafu pia watu wengi sana walijitokeza wakaenda. Alafu pia mimi sina unafiki. Sina unafiki kwenye kariba moja au kwenye namna moja. Yaani siwezekani mimi naweza hapa tumegombana sasa hivi. Kimekugandia eh?
Pole pole, endelea.
Subiri kitoke. Kinakufanya uwe uncomfortable. Na okay, hii mic ya mzee sana.
Endelea tu hapo, endelea.
Sio umeelewa vizuri. Tumegombana kama jana, leo umepata matatizo nije kujifanya matatizo yake aliyapata na kila mtu mimi mwenyewe nilipata matatizo yangu. Mbona yeye hakuja? Mimi si niliitwa BASATA kabla yake. Mbona yeye hakuja? Yes. Kwa kila mtu alikula urefu wa kamba yake, kila mtu alidili na mambo yake kwa muda wake. Sikuwa nimeyafurahia matatizo yake, ila sikujitaka nijipelekeshe kwenye kitu ambacho sikijui. Matatizo yenyewe na ya kwake yanaendana na mambo ya nchi ya nchi. Mimi ya nini ndugu yangu, mimi mfanya biashara Tanzania nakula ugali wangu hapa unaniingia. Kwa hiyo sikutaka shengesha kabisa, yani sitaki tena.
Hapo hapo hapo.